Habari mtazamaji wa IBN TV Africa na wewe msikilizaji wa 105.3 Radio Maarifa, na karibu katika kipindi chetu cha Kijana na Jamii. Katika kipindi hiki mtazamaji, unapata nafasi ya kuweza kuwasikiliza vijana mbalimbali ambao wanakuja hapa ndani ya studio na kutoa mawazo yao hasa yanayohusiana na mazingira ya kijana. Na leo hapa studioni utakuwa nami Mujahid Rashidi, lakini pia nitakuwa na wageni wangu ambao nitawatambulisha hivi punde, bila kumsahau mpiga picha wangu Isaac Ipiana ambaye pia niko naye hapa. Karibu tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibuni wageni zangu.
Asante.
Kama ambavyo nimetoka kumfahamisha mtazamaji kwamba ujio wenu hapa ni kwamba mmekuja kuwaelimisha vijana wenzenu.
Ndio.
Nyinyi vijana wachache ambao mnapata nafasi ya kutembelea media, basi mnabeba ujumbe kwa niaba ya vijana wenzenu.
Ndio.
Lakini pia niweze pia kumtambulisha mtazamaji kwamba nyinyi ni wanafunzi wa CBE, na nikianza kumtambulisha dada hapa, yeye anaitwa dada Nenela Nairo.
Yes.
Na brother hapa anaitwa brother Dickson Kiwia.
Yes.
Karibuni sana kwa mara nyingine.
Asante sana.
Asante sana.
Naam. Leo tutazungumzia mada ambayo inasema kijana na utandawazi.
Ndio.
Mimi kwa upeo wangu nahisi kwamba kwa kiasi kikubwa sana vijana ndio wamekuwa victim zaidi katika swala zima la utandawazi. Wao ndio waathirika wakubwa.
Ndio.
Aidha wamekuwa waathirika katika kutumia vizuri au wameathirika katika kutumia vibaya.
Sawa sawa.
Lakini all in all tunaangalia kijana na utandawazi. Kwa hivyo tutaangalia athari zake na vitu vingine.
Sawa.
Lakini kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye kuangazia aidha tuone namna gani utandawazi unamfaidisha kijana au unampa hasara kijana, bila shaka inawezekana ikawa ni neno geni kwa namna moja au nyingine, ambapo mtazamaji wetu atahitaji kujua hasa nini maana ya utandawazi.
Kweli.
Sasa alinidokeza dada kwamba angependa Mr. Dickson wewe uanze kutuelezea utandawazi ni nini. Ingawaje hapa tu ndo nimeshangaa kuona akina dada hawataki kujipendelea, lakini wao wanasema ladies first. Mara nyingi huwa wanapenda kila kitu kiwe kwao kwanza, sio?
Sawa sawa.
Ila sasa wameamua kuacha ule uchoyo wa kwamba ladies first, wanaona bora tuwashirikishe na akina kaka katika kila mambo.
Eh,
Basi nichukue nafasi hii brother Dickson niweze kukaribisha kuweza kutufahamisha hasa tunavyosema utandawazi, dhana nzima ya neno utandawazi. Tunakusudia nini kusema utandawazi?
okay. Yaani kwa ujumla neno utandawazi ni neno ambalo lina definition nyingi sana. Kuzungumzia tu utandawazi, maana kuna definition nyingi sana, lakini kulingana na mada ya leo ambayo tunaangalia kijana na utandawazi, kwa hiyo tutajaribu kuangalia namna gani tuna define utandawazi kulingana na mada ambayo ipo mezani.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tukiangalia kwa ufupi utandawazi tunaangalia, nasema tuangalie kwa ufupi, nasema ni ule mwingiliano mkubwa sana wa kimaendeleo, kisiasa, unaweza kwenye teknolojia, kiuchumi, utaangalia kiutamaduni zaidi. Kwa hiyo katika mtazamo huo sasa tunaangalia mada ambayo ipo mezani ambayo tunaangalia kijana na utandawazi. Sasa namna gani kijana anaweza akajihusisha kwenye hizo kwenye teknolojia, anaweza kujihusisha kwenye kiuchumi, kwenye teknolojia ambayo tunazungumzia sasa hapa, kwa sababu kijana na utandawazi tunaangalia sasa teknolojia kwa ujumla vile inavyoweza kumsaidia kijana au athari zake au faida zake.
Yes.
Kwa namna hiyo naweza nikazungumzia kwamba ndio definition fupi ya utandawazi.
Naam.
Japokuwa zipo nyingi sana ambazo tunaweza kuziangalia.
Asante sana. Mr. Dickson, bila shaka umeweza kuidefine vizuri tu utandawazi kwa namna ambavyo tumezoea definition hiyo. Kama ambavyo umesema ziko nyingi, lakini tunaangalia kwamba tuna define ile, tunachukua ile definition ambayo inaendana na topic yetu.
Sasa.
Tunataka kuangalia utandawazi kwa mujibu wa mazingira ya kijana.
Okay.
Aidha unamsaidiaje au nao unachangia vipi kumbomoa kijana.
Okay.
Katika definition yako umezungumza inaweza kuwa kisiasa, kiteknolojia, kitamaduni, lakini pia kiuchumi.
Kiuchumi.
Nimependa tusijibane, tuwe free.
Tuwe free kwa sababu tukisema kisiasa kijana pia anahusika kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Ndio.
Tukisema kiuchumi pia yes, na hasa nyinyi ni wachumi kwa sababu ni wanafunzi wa CBE, ni chuo cha biashara.
Anahusika.
Kwa hivyo bila shaka ni wachumi, mtaweza kuzungumza vizuri kabisa kwamba utandawazi wa uchumi unawezaje kumsaidia kijana.
Kweli.
Kijana sasa.
Lakini utandawazi wa teknolojia, matumizi ya internet, matumizi ya mitandao ya kijamii pia inawezaje kumsaidia kijana.
Kijana.
Matumizi ya kitamaduni, utamaduni unawezaje kumjenga kijana na ukambomoa kijana.
Ndio.
Sasa.
Kwa hivyo tutakuwa huru kuongea kile ambacho tunahisi kwamba tunaweza kumsaidia kijana kwa namna moja au nyingine.
Okay.
Labda dada Nenelwa utakuwa na dhana nyingine tofauti na alivyosema Mr. Dickson kuhusiana na swala zima la maana ya utandawazi kabla tujaingia katika mada yenyewe.
Ndio. Okay. Labda mimi nifupishe zaidi ya kwamba utandawazi kwa namna nyingine unaweza kusema kwamba ni hali ya taifa kufanya vitu kiutaifa.
Ndio.
Yani kama tunatoka kutoka stage moja kwenda kwa stage nyingine, lakini hizo stage au labda jinsi ya kumove inategemea kunakuwa kuna categories. Ya, tunaweza kumove technologically, ya socially or economically.
Yes. Okay.
Ya, hii ni kwa kifupi.
Alright. Nadhani vizuri na tutakuwa tunaenda mle mle alimo kwenda Mr. Dickson bila shaka.
Ndio.
Sasa tuangalie kwa namna moja au nyingine utandawazi kiujumla bila kujali katika kategori gani, kama ambavyo amesema dada, ni kweli kuna categories nyingi. Sasa mimi nataka tuanze kwenye kategori hii ya teknolojia kidogo, nikiwa nahusisha masuala ya hasa mitandao ya kijamii, matumizi ya internet na mengineyo, ambapo
Okay.
Okay.
sasa hivi imeshakuwa ni very normal, ni kitu cha kawaida kuona unapata habari kutoka nje within a second.
Yes. Yeah.
Yes.
Yani mahali popote unaweza ukapata information kwa kutumia muda mchache sana. Hii ndio teknolojia ambayo tunaizungumzia, ni ule uharaka wa mtu kupata habari tofauti na zamani, barua na nini inakuwa sasa hivi hakuna tena.
Yes. Ndio.
Sijui kama dada Nenelwa ameshatuma barua siku mbili hizi kumtumia baba nyumbani.
Hakuna kweli.
Bila shaka ni mara moja tu, kama ni internet, kama ni simu utatumia message, SMS na kila kitu.
Hapana. Ni kweli. Yes.
Sasa sisi tunatumia teknolojia hii kwa mfano ya mawasiliano, tunatumia internet na vitu vingine ambavyo vina relate kwenye teknolojia. Unafikiri, naanza na dada sasa.
Okay.
Ndio.
Dada, unafikiri kwa kiasi gani teknolojia hii hasa upande wa matumizi ya internet umeweza kumsaidia kijana si tu kwa kiuchumi, lakini hata kwa kukuza elimu yake yeye mwenyewe?
Tukianza na hilo swala, tunasema kwamba kijana ananufaika na utandawazi kupitia teknolojia kivipi? Siku hizi kuna sisi wanafunzi tunatumia sana Google kutafuta materials, ya tuna search vitu mbalimbali, tofauti na zamani kidogo nafikiri ilikuwa ngumu, kwa sababu kwa history ya haraka haraka utandawazi ulianza rasmi mwaka 1990. Yes. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sisi kielimu. Alafu kitu kingine katika teknolojia tunatumia internet inatusaidia kwenye, labda tuchukulie mfano Facebook, tunakuwa na marafiki wengi, kuna marafiki wenye faida na hasara. Kwa hiyo kwenye faida unaweza kukutana na marafiki kwenye groups mbalimbali, mnajadiliana kuhusu maendeleo, kuhusu biashara na kadhalika. Ndio.
Tukiwa hapo hapo kwenye upande wa faida, hizi faida inawezekana kama ulivyosema za kibiashara, kuna faida za kielimu. Wakati huo huo kuna kitu kwanza umekisema hapa kidogo kwamba normally utandawazi, nadhani tulisahau katika definition yetu kuonyesha mtazamaji kwamba utandawazi umeanza lini.
Ndio, okay.
Okay.
Dada ametusaidia kwamba umeanza mwaka 1990, isipokuwa tumuombe tu mtazamaji kwamba asichukue hiyo data kwamba ndio imeanza dunia mzima.
Sasa.
Bila shaka wenzetu walianza siku nyingi zaidi ya hii, pengine kwetu ndio imeanza kuingia wakati huo.
Ndio. Ndio.
Okay.
Sasa.
Kwa hivyo asije akatunukuu vibaya.
Ni kweli.
Sasa, sasa.
Vizuri sana. Tukiacha katika upande wa faida za elimu na kibiashara, unadhani ni aina gani ya faida nyingine ambayo kijana anaweza kufaidika kwa upande wa utandawazi?
Kuna faida nyingine, kwa mfano kijana akiwa mjasiriamali, Ana uwezo wa kuenda nchi nyingine kwa ajili ya kufanya import na kuexport. Yes.
Good.
Yeah.
Mr. Dickson, umemsikia dada alivyosema.
Okay. Yes, sasa.
Bila shaka yeye amejikita zaidi katika upande wa biashara, kwa sababu nyinyi watu wa biashara huwa ndoto zenu inakuwa ni biashara tu.
Okay.
Tuliongea na mwanafunzi mmoja hapa ambaye naye ni mtu ambaye anasoma biashara kama nyinyi.
Mhm.
Nilimuuliza uko tayari kuuza karanga? Anasema nitakuwa tayari, lakini karanga zangu zitakuwa sio hizi za kawaida. Kwa hivyo nyinyi ni watu ambao mnaweza mkabuni biashara ya kawaida lakini mkaifanya extra kawaida, yani ikawa ni zaidi.
Okay. Ikawa kwa sasa ikiwa na zaidi ya
Kama ni
Kweli.
tofauti zaidi.
karanga, basi zitakuwa ni za aina yake. Pengine utaweka carrot kidogo mle na nini, ili mradi tu kuleta manjonjo ya biashara.
Sawa sawa. Yes.
Kwa upande wako tukiangalia teknolojia labda ya utandawazi katika jumla ya teknolojia, na tunaangalia upande wa matumizi pengine ya internet au mitandao ya kijamii kwa vijana, tunaangalia kwanza faida. Kama ambavyo dada anajua ziko hasara, lakini hajagusa zile hasara kwanza.
Okay.
Tunaangalia upande wa faida. Wewe unadhani kuna faida gani zingine ambazo kijana anaweza akafaidika nazo hasa kwa kutumia mitandao ya kijamii ambayo ikiwa ni moja katika ukuaji wa teknolojia?
Okay. Kwanza nakushukuru, mwanzo ulikuwa umezungumza kwa habari tunaangalia kusema tunaangalia network and internet, ambayo internet ukiangalia wanasema kwamba yenyewe ni key factor ambayo ina drive globalization, kwa sababu without internet globalization hamna, kwa sababu tunazungumzia utandawazi wenyewe na
Yes. Mm. Oh, yes. There's nothing here. Ndio.
Yeah.
utandawazi umebase kwenye internet.
Mm.
Kwa hiyo sasa tunajaribu kuangalia utandawazi ambao umetokana na teknolojia hii inamsaidiaje kijana. Kwa utaangalia kwa sasa mambo mengi sana kijana anayofanya, shughuli nyingi anazofanya kwa ajili ya kumsaidia, mengi sana ambayo lazima yanatukuta tunaingia kwenye huu utandawazi ambao ndio teknolojia ambayo ipo kwa sasa ili aweze kutusaidia. Utaona hata kwa sasa makampuni mengi, mabiashara mengi ambayo yanafanywa, wengi wamewekeza kwenye mtandao kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupush biashara zao ili zifanye nini?
Mm. Yeah.
Ziende. Hata vijana wa sasa, ili mtu anaweza kuwa ameanzisha kitu kidogo, hata amekuja na biashara yake ndogo kwa mfano, lakini anataka sasa ipate kujulikana kwa wepesi na kila mtu aweze kujua nini anafanya. Kwa hiyo ukiangalia utandawazi vile ambavyo unaweza kumsaidia wa kumpush kusogea haraka kwa wateja, ni lazima aweze kujihusisha na huu utandawazi tunauita sasa, ndio huu, na kujikuta lazima kuna hizi platform ambazo zimewekwa sasa, ambao kuna hizo alizozungumzia dada hapa, kama
Yes.
Mm.
kuna Facebook, kuna Instagram hizo, kuna WhatsApp, kwa vitu tofauti tofauti, ni tools tofauti tofauti ambazo zipo ambazo kwa lengo tu la kupush vitu fulani kuweza kufanikisha malengo. Japokuwa vyote vipo kwa ajili ya kufanikisha, inaweza kuwa ni positive side au negative side, lakini
Mm.
Yes.
kwa sababu umezungumza, tunaangalia ile positive, kuna faida ipi kwa kijana. Kwa hiyo kwanza unaweza kuangalia utandawazi umesaidia sana kuelimisha vijana, sababu kuna elimu kubwa sana ambayo imekuja kulingana na utandawazi uliokuja. Kwa sasa hivi tunaweza kuaccess vitu tofauti tofauti, vitu kuna wasomi wakubwa wameandaa masomo, nani data tofauti ambazo zinatusaidia sasa hivi vijana tunasoma, tunaweza tukaingia kwenye Google, tunaweza tukaingia mbalimbali tunasoma.
Yes.
Kwa kitu fulani kinaweza kuwa kimepostiwa Marekani, lakini at the same time naweza nikaingia hapa nikaangalia, oh, leo Trump ameweka nini kwenye nani yake.
Yeah. What?
Mm.
Yeah.
Oh, au leo sijui Ronaldo, kama vijana tunapenda mpira. Oh, kuna nini kimeendelea huko. Kwa hiyo kitu kinatokea nje, lakini tunakuwa tunaweza at the same time, same minute tunaweza tukajua nini kimeendelea. Lakini ukiachana na elimu pia, tumezungumza kuna faida za kibiashara, kuna faida kwenye elimu pia ambayo inatusaidia, lakini kuna mambo ambayo pia kijana kama kijana unaweza kukuta kama mwenyewe anataka kupata maarifa tu fulani
Mm.
Yeah.
ambayo kwa hayo maarifa anaweza akampush kusogea, na hapo hayo pia anayapata kwenye mtandao.
Aha, vizuri sana. Asante sana Mr. Dickson. Mimi nadhani utandawazi ni mpana sana, na pia tutamuomba radhi mtazamaji wetu kwamba kwa muda mfupi ambao tutakuwepo hapa hatutoweza kumaliza vitu ambavyo vina relate na utandawazi,
Ndio.
Sasa
kama ambavyo Mr. Dickson alizungumza kwamba unaenda kwenye nyanja nyingi, nyanja za kisiasa, nyanja za kijamii, za kiuchumi, za kiutamaduni na mengineyo. Kwa hivyo unaweza ukakuta tunajaribu tu kuchota chota kidogo,
kuchota chota, na hapo hatujaangalia kwenye uchumi umemsaidiaje
hatujaangalia, hatujaingia ndani.
Yeah.
kijana,
Kweli.
Naam, unaona. Kwa hivyo bila shaka Mtazamaji anaweza kuwa na hamu kubwa sana ya kutaka kujua each and everything, lakini pengine tutamwahidi tu kwamba tutakuja tena kujadili swala hili kwa upana zaidi siku nyingine ili tuweze
hatujaangalia siasa na Ah, okay.
Sawa sawa.
Sasa kwa kuwa utandawazi ni kitu kipana, lakini mimi naona kama utandawazi ni kama kisu ambacho kisu kinatengenezwa, yule anayetengeneza kisu anataka mama akichukua jikoni akatie nini? Vitunguu.
Sasa.
Kama mjenzi akichukua akatie vitu vyake vya ujenzi.
Ndio.
Yaani anakusudia kitumike kisu katika sehemu sahihi kabisa. Kwa hivyo, lakini wakati huo huo hicho kisu kinaweza kikawa ni tofauti vile ambavyo kinaweza kikatumiwa.
Yeah.
Kwa hivyo utandawazi ni kama kisu
Ndio.
Sasa.
ambacho kinaandaliwa kwa ajili ya kazi muhimu ambazo kata nyanya kule jikoni, vitunguu na nini.
Ndio.
Okay.
Wewe una shughuli ndogo ndogo, sijui bustanini unakatakata majani kidogo. Nadhani hautalaumiwa ukionekana unafanya hivyo.
Yeah, ni kweli.
Okay.
Hautalaumiwa.
Kabisa.
Lakini ikiwa unachukua kile kisu sasa unakifanyia mambo mengine, ukaenda kumdhuru mtu, utalaumiwa.
Ni kweli.
Sasa nachukua example hiyo kama utandawazi.
Okay.
Lengo la utandawazi utufaidishe kama ambavyo kimetengenezwa kisu.
Kabisa.
Ndio.
Lakini kumbe tukiangalia upande wa pili, utandawazi unaweza ukawa ni kisu ambacho kinaweza kuwachoma watu wengine na kikaleta madhara.
Kikaleta athari kubwa.
Sasa kwa haraka haraka tukiangalia pia zile athari za utandawazi, na hasa tunawafocus vijana kwa sababu naamini Mr. Dickson, kwa siku nikikuhesabia masaa yako naweza nikakuta masaa 5 umetumia mitandao. Lakini nikimwangalia mzee inawezekana katika masaa 5 hayo pengine ni dakika 10 tu, tena kapokea simu na kukata.
Yeah.
Hajatuma message wala hajaingia kokote.
Ndio.
Pengine hawezi kujua vitu hivyo kwa namna moja, lakini vijana ndo hasa, ndio maana nikasema vijana ndo victim, ndo waathirika wa vitu hivi mitandao. Kwa hivyo tuangalie sasa, baada ya kuangalia faida kiuchache wake, bila shaka mtazamaji atakuwa amefuatilia. Tuangalie sasa hasara, nazo zinaweza zikawa katika upana mkubwa pia, ambazo kijana anaweza akazipata kwa kuibuka hii dhana au kitu hiki cha utandawazi. Nadhani ladies first. Tuanze kwa dada.
Okay.
Okay, asante. Tukisema kwenye hasara za utandawazi pia zimegawanyika.
Yes.
Ya, kwa hiyo mimi labda nikisema kwenye I mean, kiutamaduni, ya, unakuta kwamba vijana wengi sasa hivi wameharibikiwa kwa wanaume na wanawake. Tukiangalia kwa wanaume, unakuta mtu anavaa yani mavazi ambayo hayamfai. Kwa mfano kijana mkaka unakuta amevaa hereni, labda ametoboa masikio, wakati hivyo ni special kwa ajili ya mdada. Lakini kwa wanawake pia unakuta ile unavaa mavazi ambayo hayana heshima, ya unavaa nguo ambayo unajiacha sehemu zako zingine zinakuwa wazi. Hivyo vyote vimetokana na kuangalia sana wenzetu, yani vile culture zao, sababu wenzetu kukaa kidogo, yani kukaa kujiachia wao ni kawaida, lakini sisi Watanzania wa Afrika ni kitu ambacho sio sahihi, sababu wewe huwezi kuwa na babako hapo afu ukavaa nguo ambayo yani haipendezi, lazima utavaa utajistiri. Kwa hiyo moja ya hasara kwamba ni utamaduni umeharibika kwa wanaume na wanawake, especially kwenye mavazi, yeah, na mambo mengine.
Asante sana. Nadhani tunarudi kule kule kwenye mfumo wa mawasiliano kwamba urahisi wa kupata habari kutoka mahali kwenda mahali umepelekea watu sasa wanaanza kuadapti kacha za mahali fulani na kuachana na hizi kacha zetu.
Zile picha. Yes. Culture zao.
Huoni kwamba pengine anahisi kwamba ule utamaduni wake umekuwa ni anaona kama ni updated, umekwisha na wakati na ule anaofuata ndio umeenda sawa?
Sasa hapo ujue inategemea na kila mtu na akili yake. Unajua ukichukua kitu, yani huwezi kuchukua kitu kama kilivyo, lazima uchuje. Yeah. Kwa hiyo mtu mwingine anaweza kuona vile, labda mwingine anapenda kwenda kifashion zaidi, hawazi heshima yake mwenyewe, yeah, atafata, ila kwa mwingine anayejiheshimu hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo labda kuhusu mambo ya culture kuwa outdated inategemea na muhusika mwenyewe, unachukuliaje hilo swala. Yes.
Na nimekumbuka kuna mwalimu wangu mmoja alikuwa ananifundisha atuambia kwamba sisi mara nyingi huwa tunapenda kuiga kitu ambacho hatujui impact yake.
Yeah.
Sasa akatuuliza sisi, mnajua kwa nini kondakta huwa anapenda gari ianze kutembea alafu naye akimbilie? Kwamba ndio style ya nani? Ya kondakta, kwamba gari anaruhusu gari apandi kwanza, anasubiri ianze kumove ndio akimbilie.
Ya kondakta.
Alamu, yeah.
Sasa akasema hii ilikuwa ni Ulaya kule, ilikuwa dereva kondakta wake kwa bahati mbaya alikuwa ana matatizo ya masikio.
Hasikii.
Okay.
Kwa hivyo hata akimpigia honi hawezi kusikia. Inabidi aanze kuidrive alafu aikimbilie.
Ah.
Kwa hivyo sisi tukaona kumbe conductor lazima ukimbilie gari.
Watu ndo okay, ndo.
Yeah, kumbe sio.
Kwa hivyo ni alionyesha tu ni kwamba yani tuwe makini kile kitu tunachokiiga, kwamba asili yake kilikuwa ni nini.
Yes. Yeah.
Inawezekana tunaiga kitu ambacho pengine kule kilikuwa kwa bahati mbaya.
Yeah.
Kama labda kama ulivyotoa mfano ya wachezaji, inawezekana siku ile Ronaldo hapa aliumia akaweka plaster.
Okay.
Sisi tulivyoona Ronaldo anaingia uwanjani na plaster, na sisi tunaanza kuweka plaster bila kujua ile plaster aliweka kwa nini, pengine
Rahisi. Okay.
Yeah.
aliumia siku ile.
Yes, yes.
Unaona?
Nikaona kama fashion tu
Yeah.
Kama fashion fulani.
fulani.
Kwa hivyo tunajaribu kuandamine utamaduni wetu na tukajaribu kuupaisha utamaduni wa wenzetu.
Yeah.
Vizuri sana. Dada amezungumzia upande wa kacha, utamaduni, kwamba utamaduni wetu tunaweza tukastukia umeondoka na tukaukaribisha utamaduni wa kigeni bila sisi wenyewe kujijua, lakini yote ni kwa ajili ya matumizi mabaya ya utandawazi.
Ndio.
Kwako Mr. Dickson, wewe unaonaje sasa upande huu wa hasara? Ni katika engo gani hasa umehisi kwamba kijana ametekwa sana na utandawazi na anautumia visivyo?
Okay. Kiufupi, kwa sababu tunamwangalia kijana, siwezi katoka mbali sana kina engo ya utamaduni, kwa sababu kinachoathirika sana ni tamaduni, kwa sababu tunajua kila nchi, kila eneo lina tamaduni zake,
Ni kweli.
Ndio.
na kinachoathirika ni utamaduni, afu unazalisha vitu vingine vya tofauti. Kwa hiyo unaanza kuathiri utamaduni, afu baada ya utamaduni kuharibika, unaharibu behavior za watu kwenye tamaduni zao.
Yeah.
Kwa hiyo tabia zao zikishaharibika, wanakuja na vitu vingine.
Yes.
Kwa hiyo unaangalia lengo la kuleta utandawazi ama hizi teknolojia ilikuwa ni lengo zuri tu la kuweza kusaidia kupushi vitu mbalimbali kwa lengo la kuwasaidia binadamu kwa ujumla au wananchi kwa ujumla.
Mm.
Lakini kila kitu kizuri huwa kinakuja na kitu kibaya nyuma yake.
Yes.
Tunasema unaweza kusema utandawazi umekuja kwa lengo zuri, lakini nyuma yake kuna nyuma ya pazia, kuna usipotumia vizuri unaweza kuathiri. Ndio hivyo.
Yeah.
So nchi zetu za magharibi, wao utandawazi kwa yani kutuletea sisi utandawazi na sisi kupokea utandawazi tumepokea kwa vizuri sana, lakini at the same time information tunazungumzia namna ambavyo utandawazi unaweza kuathiri kijana, taarifa zinaweza kuwa zikatumika vibaya sana kwa mtu akaposti labda taarifa mbaya. Tuangalie kama mataifa wenzetu kama Nigeria huko, watu sasa hivi labda sema wanauana, lakini unaweza kukuta ni watu waliweza kutengeneza hiyo mipango kwa kutumia huu utandawazi tunaozungumzia.
Mm.
Vijana wakahusishwa kwenye mambo mabaya, umeona? Kwa hiyo tunaangalia pia taarifa zinaweza, watu wanaweza kutumia hii platform sasa kwa ajili ya kuleta athari kubwa kwa vijana kwa kutumia information ndogo ambayo kwa hiyo inaweza kaathiri watu wengine.
Mm.
Lakini utandawazi ambao tunazungumzia pia umegeuka kuwa kisu. Nakumbuka mwanzo tulizungumza ukasema ni kisu, na kwa upande mwingine umekuwa ni kisu kikubwa sana kwa kuwachinja vijana.
Naam.
Ndio.
Vijana sasa hivi wengi tumeharibika, wanaharibika. Sasa tumeharibika kwa sababu mwenyewe ni kijana, kwa sababu tu ya hichi kitu tunacho, hili neno ambalo tunaliita utandawazi, ambao ndani yake umebeba mambo mengi sana, ambao kwa hayo pia yanasababisha vijana waweza kuharibikiwa sana. Kwa sababu ukiangalia kama sasa hivi kijana na utandawazi, sasa hivi utakuta labda kuna watu wengi vijana sometimes wengi wanaingia kwenye social media, wanaangalia vitu vingine vibaya ambayo kwa kijana kinaweza kumharibu kisaikolojia.
Yeah. Mhm.
Kuna wengine wanaangalia labda kuna pornography, watu wanaangalia, na ni kijana huyo huyo ambaye kwa hicho anachoangalia kwa mfano kinaweza karibu ile saikolojia yake, na baadaye akajikuta mtu kaathirika kabisa.
Yes.
At the beginning mtu anaweza asione kwamba ni athari, lakini mbele unakuta mtu anafanya nini?
Yeah.
Anaathirika. Lakini kuna mtu mwingine anaweza kuwa interested kuangalia, kusoma tu labda habari za labda za magaidi ama uasi, kwa mtu yule kwenye kufuatilia sana akajikuta mtu ameshabadilika kimtazamo, tabia imebadilika, akajikuta yuko na tabia nyingine tofauti kabisa na ile ya kimaadili, ukiachana na kile kitu ambacho tunazungumzia cha kuweza kuathiri tamaduni tofauti tofauti za jamii husika.
Yeah.
Na hilo ndilo pigo kubwa sana ambalo utandawazi umeleta, kwa sababu kijana tunajaribu kama sisi Watanzania wengi nchi za Kiafrika tunajaribu sana kufanana na wenzetu wa magharibi. Yaani kila kinachofanya kwao sisi tunaona wao ndo wanafanya vizuri zaidi kuliko sisi.
Mhm.
Lakini kumbe sio, wao ni utamaduni wao. Wanachokifanya wao wanahisi kama kile kwao ndio utamaduni. Sio wanahisi, wao wapo comfortable kufanya wanachokifanya kwa sababu kwao ni desturi.
Yeah.
Sasa sisi tukiangalia tunahisi wow, na mimi inabidi niwe hivi, niwe. Kwa hiyo tunaanza kujikuta automatically tunaanza kukataa ule uasili wetu na kuanza kujikuta tunavaa uasili mwingine.
Mm. Yes.
Kwa sababu wakati huo unavaa kitu kingine, jamii na kutazama nyuma kwamba inakuta unaanza kujikuta kama umebadilika. Wewe unajikuta huko unaenda mbele, lakini jamii inakwambia unakuelekea Siko huku siko.
Siko. Yes.
Wewe unahisi unageza kitu kingine, lakini kumbe unajikuta unaanza kupoteza yale maadili ambayo yalikuwa yamejengwa katika mazingira husika.
Yeah.
Asante sana Mr. Dickson kwa maelezo ya kina, na bila shaka mtazamaji atakuwa anatufuatilia vizuri kabisa. Inaonekana au kunakuwa na tuhuma za hapa na pale, hasa kwa vijana wasomi, kwamba kwa kuwa nyinyi ni wasomi mna uwezo wa kuibua vitu vingi sana, na hapo ndipo ambapo lawama nyingi zinawaangukieni nyinyi vijana ambao ni wasomi, hasa wasomi wa sasa ambapo tayari utandawazi umeshashika hatamu, kwamba kwa namna moja au nyingine tunaona kwamba kijana amekuwa msomi mzuri, huyo huyo ndo anaonyesha tabia ya kuharibikiwa. Yeye anatakiwa awe ni mfano mzuri katika
Kielelezo.
Ndio.
jamii, kigezo kizuri katika jamii, lakini yeye anakuwa ni kigezo kibaya katika jamii.
Ndio.
Sasa.
Labda tukianza na dada hapa, wewe unahisi wewe ukiwa kijana na umeupokea utandawazi vizuri, unahisi unatakiwa uende nao vipi ili jamii ione kama wewe ni kigezo au wewe sio kigezo?
Inaweza kuwa sijakuelewa samahani, unaweza ukarudia.
Aha, wewe umeupokea utandawazi alafu ni kijana, bahati mzuri pia ni msomi, unahisi utandawazi unatakiwa uutumiaje ili uweze kuwa kigezo katika jamii, tofauti na zile fikra za kwamba vijana wengi wasomi ndio wanapotosha utandawazi kwa kuwa wao wana uwezo wa kuibua vitu vingi?
Ndio. Mhm. Ndio.
Au bado tulikuwa hujanipata?
No, nimeshakuelewa.
Okay.
Iko hivi, unajua ukishakijua hasara zake, nafikiri utafocus kwenye faida.
Okay.
Ya, kwa hiyo mimi kama msomi najua faida za utandawazi, nitatumia usomi wangu huu huu kuniwezesha mimi hata kujiinua kiuchumi.
Yes. Ndio.
Ya, kwa mfano chuoni tunasoma mambo ya ujasiriamali. Ya, kwa hiyo nitafikiria nini cha kufanya, labda business nikishaipata, nitajaribu kutafuta ideas mbalimbali kwa sababu unavyoanza biashara hauwezi kuwa na idea yako peke yako. Ya, unakuwa unakusanya idea mbalimbali kutoka watu mbalimbali. Sasa wewe ndio utaangalia ipi ni the best. Baada ya hapo sasa ndio utatumia utandawazi, tuseme mtandao, labda kutangaza biashara zako, kupata tu wateja mbalimbali. Yes, vitu kama hivyo.
Good.
Yeah.
Kwa hivyo wewe unataka kuwa balozi mzuri wa utandawazi, tofauti na vile ambavyo wanawaza kwamba vijana ndo wanakuwa wanapotosha utandawazi.
Yes. Yeah.
Nadhani Mr. Dickson umemsikia dada, kwa sababu hizi tuhuma zimekuwa na hasa kama ulivyotoa mfano kwamba eleni, unakuta ni kweli yule yule alio mwanaume ambaye amevaa eleni, kavaa sijui kipini,
Nimesikia.
Mm.
anakwambia mimi mbona nishapiga vizuri kabisa na degree yangu mimi na masters yangu mimi. Hasa unashangaa, ina maana ndo wasomi bwana, siku hizi wasomi wetu bwana wanaendelea vizuri, kwa maana anahisi kwamba kuvaa eleni na yeye ni msomi ndio kuendelea. Ndio maana nikasema kwamba mwisho wa siku unakuta kwamba kijana ambaye alitakiwa awe ni kigezo katika jamii anakuwa anapotosha ile jamii.
Mm.
Kwa hivyo nikataka kujua wewe sasa msimamo wako kama kijana, unatarajia kuwa balozi kivipi wa kuwakilisha utandawazi kwa jamii?
Mm. Okay.
Tunaenda kwa Mr. Dickson. Wewe kama wewe sasa unasemaje kwa hilo?
Okay, kwa sababu ni yani, labda nitoe mfano mmoja, kwa sababu kikawaida kwenye familia au kwenye jamii ambazo tunatoka huwa wanamvalue tofauti yule kijana ambaye anasoma na yule ambaye hasomi.
Yeah.
Hata ukiangalia nyuma kidogo kwenye familia zetu au kwenye hata chukulia mtu ambaye yuko kijijini, kama kuna mtu amesoma, mtoto wa baba fulani, mtoto wa fulani yuko pale.
Yes.
Kwa hiyo they're expecting kwamba kuna mtu anasoma, ana mawazo tofauti, fikra yake ni tofauti, the way anavyojaji vitu, anavyodiscuss ni tofauti na wengine. Kwa hiyo wana expecting good things kutoka kwako kulingana na elimu ambayo umeipokea
Yes.
Mm.
au elimu ambayo unayo.
Yeah.
Kwa hiyo kama mimi kama kijana na elimu ambayo nimepata, namna nitakavyoweza kuitumia kuelimisha vijana wenzangu ndivyo itakavyoweza kuleta faida, hata wakajua utofauti wa mimi na wale ambao hawajasoma, hata wale ambao wamesoma, kwa sababu kwenye namna ya kuwasaidia watu mnaweza kuwa mmesoma wote, lakini kila mmoja akawa yuko anawasaidia kwenye
Mm.
Yes.
category tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kama kijana, namna ambavyo nitaweza kuwasaidia vijana wenzangu ni kuweza kuwasaidia kuweza kutumia mitandao vizuri, kwa sababu hakuna kitu kizuri wanasema hivi kama kumwambia mtu kweli ili uweze kumweka huru.
Mhm. Yeah.
Ukimpa mtu faida ya kutumia kitu, ukitumia faida ya kutumia kitu hichi na hichi na hichi ni hii, na hasara zake ni hii, hii ni hii. Kwa hiyo mwisho wa siku utajikuta mtu anajua, okay, nikitumia hii nitapata hichi na nikitumia hii nitapata hichi.
Mm.
Kwa utajikuta baada ya kuona sasa unataka kuwa kielelezo kwa wengine. Maanake lazima mimi mwenyewe ni change, elimu yenyewe ilete mabadiliko chanya kwangu ili kwa wengine iwe ni tofauti, kwa sababu kila mtu akiona wewe mwenyewe una mabadiliko chanya, kwa hata itakuwa ni rahisi kuweza kuwaelimisha wengine, watu wakajua okay, kumbe utandawazi hauwezi kuniharibu, kwa sababu unajua sometimes unaweza kuwa uko educated lakini vile vile utandawazi kwa kumeza,
Mhm.
Yeah.
Yes.
yaani na elimu yako
Yeah.
Ndio.
lakini bado ukamezwa na utandawazi. Umeona? Kwa haimaanishi kuwa na elimu ndio unaweza ukawa mfano nini, yani utandawazi unaweza yani vile zile kasoro za utandawazi zisiweze kukumeza. Kwa hiyo inategemeana na mtu mwenyewe, ile perspective, ule mtazamo wako mwenyewe vile ambao umeweza kuchukulia kulingana na nini na utandawazi.
Mhm. Yeah. Yes.
Kwa hiyo unaweza kuwa na elimu ya kutosha lakini bado ukamezwa na utandawazi. Na unaweza kuwa huna elimu lakini uko kwenye position ambayo mtu akikuangalia anaona kama ni kioo kwake, na unaweza ukatoa elimu kwa wengine kwa ajili ya kuwasaidia vijana, kwa sababu tunaangalia vijana sasa hapa, kuwasaidia, kuwafundisha mambo tofauti tofauti yanayohusiana na vijana, kuweza kuwaendeleza katika mambo ya kawaida, maisha ya kawaida na mambo mengine yakaendelea.
Yes. Asante sana Mr. Dickson. Kwa hivyo unashauri tukisoma tuelimike.
Elimu iwe na iwe yani unasema yani iwe na nguvu ya kuweza kukuelimisha, kuweza kufanya
Yes.
Mhm.
nini, kumezwa na huo utandawazi tunaozungumzia.
Ni kweli.
Yeah.
Kwa sababu wako watu wengi wamesoma lakini hawajaelimika.
Lakini bado hajaelimika,
Yes.
Yes, ila aliyosoma anatakiwa aelimike.
aelimike ili uweze kuwaelimisha wenzako.
Yes, exactly. Asante sana Mr. Dickson, lakini pia nikushukuru dada Nenelwa kwa pamoja. Nikiangalia muda pia umekwisha tumeza kabisa.
Okay.
Lakini naamini kabisa bado mna mambo mengi ya kuzungumza, na mtazamaji pia tunamwacha na kiu kikubwa sana kwamba anahitaji pia kusikiliza mambo mengi kutoka kwenu.
Ni kweli.
Lakini tumwahidi tu kwamba huu ni mwanzo, lakini tutaendelea kuwa na vipindi vya namna hii na tutazungumza utandawazi kiupana zaidi, sababu tumezungumza nadhani katika nyanja mbili tu.
Ndio.
Tumeangalia utamaduni kidogo, tumeangalia na matumizi ya teknolojia, lakini
Na teknolojia.
Yes.
hatujaangalia kijana na siasa pia, hatujaangalia uchumi kiundani, hatujaangalia pia.
Ndio.
Kwa hivyo tuna mambo mengi ya kujadili kuhusiana na swala zima la kijana na utandawazi. Lakini nichukue nafasi hii kukushukuru Mr. Dickson, lakini pia na dada Nenelwa.
Asante.
Asante. Mtazamaji wa IBN TV Africa, hivi ndivyo tunavyomaliza kipindi hiki cha kijana na utandawazi, ambapo ulikuwa nami Mujahid Rashid, lakini pia nilikuwa na wageni zangu, nilikuwa na ndugu Dickson hapa na nilikuwa na dada Nenelwa, kama ambavyo umewafuatilia mwanzo hadi mwisho wakiwa wanazungumza hasa kutokana na mada hii ya kijana na utandawazi. Huu ni mwanzo tu mtazamaji, lakini vipindi kama hivi vitaendelea siku hadi siku kuweza kukupa wewe elimu mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia na kuweza kujipatia maarifa zaidi. Tunakuaga kwa pamoja, kwa heri na asante.